Niligongewa bana Alibaba.
Bro wako maani mama mmoja baba mmoja.
Usikii
Nini kili happen?
nilikuwa nimeishia mboka.
Eh.
Ah, sasa mimi nilikuwa nimesahau simu yangu.
Kwa keja.
Eh.
Uh-huh.
Sasa hiyo day angefaa kuja nicheki.
Oh, amko mnaishi pamoja.
Eh.
Uh-huh.
Sasa akapatana na bro wangu kwa keja yangu, bro wangu akamshow amuongoje, aniongoje.
Oh.
Sasa mi kurudia hivi simu, hata sijui nini ilihappen, nikapata tu bro wangu juu.
Eh.
Hadi waleo hadi hatubongi na yeye.
Wa! Ulikuwa umesahau simu.
Eh.
So mlango huko umefungwa.
Hawakuwa wamefunga mlango, walikuwa tu wamerudisha.
Yaani live
Eh?
kwako.
Live kwangu.
Ulifanyaje dadi?
Nilichorea tu nikaona damu ni nzito kuliko maji.
Okay, mliangaliana vile uliingia.
Na uski
Halafu
mi nilifunga tu macho kaa nimependuka kaa nimetoka.
hukuongea naye
Sikubonga.
kwa nini?
Yaani unashangaa, yaani udemu umempea mapenzi alafu anakuja anakufanyia hivi.
So leo unataka kumulika nani, bro yako ama udem yako?
Bro wangu.
Haya, chukua microphone baba, time ni yako.
Ole bro, huku nifanya poa, unacheki. Hata hivyo mabro hawaishi hivyo. Mi sasa leo nimeamua kusema hii kitu nitoke kwa roho man. Ken, huku nifanya poa. Hadi wewe mimi nikisahi kuamua kuongea huwezi sikia poa kwa sababu yani Alibaba nimeshindwa, imagine.
Pole sana dadi, pole Freddy. Na for 2 years wewe hujakuwa na dem sasa.
Sawa man.
Kama bro yako alikugongea 2 years ago, eh?
Imagine.
Utanyakua?
Imagine tu. Hey, Alibaba.
Na muongei na bro kabisa.
Ah, bro nilifunga chapter yake hadi madhana tulizangu kwani rada wewe na huu Ken. Mimi na mshaingi tu Ken tu, si tuko sawa lakini Ken yeye mwenyewe anajua mimi na sisi mimi na yeye par.
O madhi anaona tu hawa wako sawa.
Eh, madhana naona.
Na ni nini kilifanya?